The president of Tanzania Football Federation, Mr. Wallace Karia. Quoting his statements, Haji Manara said, "Wewe unanifuatafuata sana na hii ni mara ya tatu, sikuogopi kwa lolote, kwa chochote, na nina uwezo wa kufanya lolote na huna uwezo wa kunifanya chochote. While knowing that saying the said wording that is unsporting behavior and may lead to the damage of reputation and image of football in Tanzania." Mlalamikiwa alisomewa mashtaka na kusema si kweli katika mashtaka yote mawili. Upande wa mlalamikiwa uliwasilisha mapingamizi ya awali mawili siku ya tarehe 11 Julai 2022. Pingamizi la kwanza lilidai kuwa this suit is barred in law for being brought by incompetent party. Kamati ilitupilia mbali pingamizi hilo kwa kuwa upande wa mlalamikiwa haukutoa tafsiri sahihi ya neno suit. Kamati ilishawahi kulitolea maamuzi katika mashauri yaliyopita. Kamati iliahirisha shauri hadi tarehe 20 Julai 2022 kwa ajili ya kutoa maamuzi ya pingamizi la pili lililosema the charges brought against the respondent are barred in law for offending Regulation 11 Subregulation 3 GN number 441 of 10th December 1999 Regulations for the Registrations of Sports Associations. Alipofika kwenye meza kuu, alisogea pembeni na kuanza kuwahamasisha mashabiki wa Yanga waliokuwa wamekaa kwenye jukwaa B. Baadaye mlalamikiwa alirudi tena kwenye meza kuu na kuanza kuongea kwa sauti kubwa, "No doubt tumekuja kuchukua kikombe chetu, kikombe cha mwisho." Baadhi ya watu akiwamo rais wa TFF walisimama na kujaribu kumtoa, lakini mlalamikiwa alisikika akitamka, "Niondolee upuuzi wako," huku akiwa anamtazama rais wa TFF. Baadaye mlalamikiwa aliondolewa kwenye eneo hili, lakini akaamua kutoka nje ya uwanja. Mlalamikiwa alirejea uwanjani baada ya mpira kumalizika na kwenda moja kwa moja kwa katibu mkuu wa TFF akiwa ameshika paketi ya sigara ya Embassy na kibiriti cha gesi. Alipofika alianza kusema kwa sauti kubwa, "Katibu, rais wa shirikisho amekuwa akinifuatafuata sana. Hii ni mara ya tatu na mimi simuogopi kwa lolote, kwa chochote, na nina uwezo wa kumfanyia chochote na yeye hana la kunifanya." Adhabu. Ndugu Haji Manara anafungiwa kutojihusisha na shughuli za mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili. Ndugu Haji Manara anatozwa faini ya shilingi milioni 20.